Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekwendea vyema. Ni siku nyingine tena msikilizaji, tunapokutana ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, ikiwa ni saa 10 alasiri zimekatika dakika 10 saa za Afrika Mashariki. Karibu sana katika kipindi Maisha na Dini. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ijumaa mwendo wa saa 10 hadi saa 12. Kipindi hiki kinawaleteni mazungumzo ya kina, visa halisi na kwa uwazi kuhusu jinsi imani ya Kiislamu ilivyogusa maisha ya watu na katika jamii. Na leo tutazungumzia jinsi dini ya Kiislamu ilivyoathiri na kubadilisha maisha ya watu hapo Kitere na viunga vyake. Mimi ni MOHAMMED Ismail na leo tuko na wageni wetu maalum,
Sheikh Hassan Abdul Qadir Omar.
naam, ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa katika kueneza elimu ya dini
Naam, Hassan Muhammad.
na kama mwanaharakati wa haki za wanajamii katika jamii hiyo. Naam, asante sana, tunawashukuru wasikilizaji wetu kwa kuungana nasi. Leo tutajadiliana kuhusu namna dini ya Kiislamu imekuwa ikikua hapo Kitere na jinsi ilivyoleta mabadiliko katika jamii hiyo. Naam, ni jambo la kufurahisha kabisa kuona ambavyo Uislamu umeendelea kukua huku ukileta mafanikio katika elimu, afya na ustawi wa kijamii. Naam, karibu sana Sheikh Hassan Abdul Qadir na Hassan Muhammad.
Asanteni sana kwa kutualika, tumekuwa sehemu hii ya studio ya Rongo University.
Naam, asante sana Bwana MOHAMMED Ismail kwa kunipea nafasi hii pia kwa kufikia mjadala huu pia.
Naam, jinsi mko nyumbani hapa ni 91 Sauti ya Huruma. Hii ni idhaa yetu ya kupeperusha matangazo haya, kuelimisha na kubadilisha maoni jinsi ya wanajamii huko nje. Sasa kwa kuanza, Sheikh Hassan Abdul Qadir, naam, unaweza kutueleza tu kidogo kuhusu historia ya Uislamu huko Kitere na jinsi ulivyokuwa ukikua kwa miaka?
Historia, naam, asante sana kwa Sheikh wangu. Historia ya Kitere kuhusiana na Uislamu, nilipoingia mwaka wa 2010 Uislamu ulikuwa chini, lakini kadri tunaposonga ndio tunaona Mwenyezi Mungu anatupa juhudi na Uislamu unasonga mbele na umekuwa ni wenye kupendeza sana watu wengi, na tukawa na juhudi, watu wengi wanasilimu. Takriban sasa hivi ni miaka 14 tangu Uislamu ulipokuwa katika huu mji wa Kitere, lakini sioni kitu kibaya, ila tunaona Uislamu umekuwa ni wenye kuwapendeza wenyeji.
Naam, na hiyo ni kweli kabisa Sheikh Hassan Abdul Qadir. Naam, na Hassan Muhammad, kama mwanaharakati wa haki za wanajamii, unahisije kuhusu nafasi ya Uislamu katika kuleta usawa wa kijinsia na maendeleo kwa wanajamii?
Naam, asante sana. Ni swali zuri sana Bwana MOHAMMED Ismail. Na tukiangalia hivi karibuni Waislamu wa hapa jamii ya Kitere wamekuwa wakihusishwa sana kupitia masuala hiyo, na kwa hivyo pia imechangia sana kama Waislamu katika jamii hii, imetuletea umoja kama jamii moja ya Kitere.
Naam, upande wako Sheikh Hassan Abdul Qadir Umar, naam, Uislamu unachangiaje katika kuleta amani na mshikamano hapo kijijini Kitere?
Naam, Uislamu una msingi wa amani na tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ili tuhakikisha amani imekuwa pamoja, ili wapate kuelewa kuwa Uislamu ni amani na Uislamu sio dini mbaya, jinsi walivyokuwa wakielewa ya kuwa Uislamu labda ina imani potevu, lakini wengi wamekuwa ni wenye kupendezwa na Uislamu na wametutia nguvu na tukawa kama ndugu moja na wanaingia katika Uislamu. Na vile vile pia tunashukuru kwa wenzetu ambao kwamba ni wanafunzi wa Rongo University wamekuja wakatutia nguvu zaidi, Uislamu ukawa ni wenye kuenea katika mji huu wa Kitere, na tukawa ni wenye kujenga madrasa na vile vile na kufundisha watu waliokuwa Waislamu. Lakini changamoto ambazo kwamba tunazo kidogo ni upande wa masala ya ufadhili wa kujenga madrasa na kuhakikisha watoto wetu wamepata vipi kujua elimu ya dini na wale wasiokuwa Waislamu wataelewa vipi Uislamu.
Naam, shukrani sana upande wake Sheikh Hassan Abdul Qadir. Naam, na mgeni wetu hapa mwanaharakati Hassan Muhammad, unadhani vijana wana nafasi gani katika ukuaji wa Uislamu huko kijijini?
Naam, ni nafasi yao kubwa sana. Mwanzo tukiangalia hapo nyumani vijana walikuwa wamekijihusisha sana na mambo ya anasa, Kujihusisha pia upande wa madawa ya kulevya, lakini kutokana na uanzilishi wa Uislamu hapa jamii ya Kitere, kama alivyotuarifu ustadi wetu Hassan Abdul Kadir kwamba sasa hii imeweka historia ya miaka 10 na zaidi. Hiyo imechangia vijana sasa hii wamerudi katika kuijua elimu yao ya dini kama ya Kiislamu, kama sasa hii wametambua kwamba hao ni Waislamu na wameacha hayo mambo ya anasa.
Naam, ni kweli kabisa Hassan Muhammad, vijana wanahitaji muongozo na msingi wa maadili ambao Uislamu unaleta. Na Sheikh Hassan Abdul Qadir Umar, unadhani kuna changamoto gani katika ukuaji wa Uislamu?
Changamoto ambazo kwamba tunazopambana hapa ni vile ukosefu wa rasilimali baada ya madrasa na kuwalipa walimu na mambo mengineo, ili vijana wapate kupata ile elimu, haswa elimu ya dini ambayo kwamba ni ya Kiislamu. Lakini vile vile tunashukuru kwa msaada kutoka kwa jamii mbalimbali, ikiwa ni jamii ya Kiislamu na wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu pia, ambao kwamba organization ya kisiasa wanatusapoti mbili tatu, ili kuhakikisha kuwa nuru ya Uislamu umeenea katika mji huu wa Kitere. Na tangu msikiti ama Uislamu ulipokuwa katika mji huu, basi imeleta mabadiliko makubwa sana, mpaka waliokuwa sio Waislamu wanafurahia kwa kuwa msikiti umekuwa ni wenye kuleta taa na kuondesha imani potofu ambayo kwamba iliyokuwa katika mji huu wa Kitere.
Naam, ni hayo ni maendeleo mazuri sana. Naam, na Hassan Muhammad, una maoni gani kuhusu jinsi tunavyoweza kusaidia zaidi ili kuongeza kasi ya maendeleo hayo?
Naam, kiupande wangu wa maoni, mimi kama mwanajamii wa Kitere, kama mgeni mwalikwa hapa, ninaonelea wanajamii wa Kitere washikane vyema na walimu wa misikiti ili wazidi kuendeleza Uislamu ili usipate kufifia.
Naam, tunashukuru sana kwa muda wenu Sheikh Hassan Abdul Qadir Umar na Hassan Muhammad kwa mazungumzo haya ya kufurahisha na yenye kuelimisha. Ni wazi kuwa Uislamu unaleta mabadiliko makubwa sana katika vijiji vyetu huko, na ni matumaini yetu kuwa jamii itaendelea kushirikiana na kuendeleza amani, mshikamano na maendeleo. Asante sana kwa kuwa nasi. Tunashukuru wasikilizaji wote kwa kutusikiliza na tunawaalika kuungana nasi tena wiki ijayo kwa mada nyingine muhimu sana. Kwa niaba ya jopo zima tunawatakia jioni njema. Kwa herini, tuonane tena wakati mwingine.